Uko vizuri?
Kama unavyoniona ndio maana toka na redio na tamba. Nimezaliwa Mbarali, nimekulia Mbarali kwenye mpunga. Waseme walitufungaje? Waseme walitufungaje? Mimi ni mtoto wa Mbarali, nyumbani Chimala. Najua Mbarali kuna njia hiyo, ila Dar es Salaam kuna njia zaidi ya 30. Wameingia cha kike, wameingia cha kike. Tuendelee.
Bwana, deni kama limelipwa hivi, kisasi ni haki, mmeshakitekeleza, lakini hii sasa imekuwa too much kwao. Mzigo ni mkubwa sana 5G.
Mimi sijapenda. Itakiwa wafunge moja ili wawe kama majirani. Itakiwa ihefu wapate goli moja ili wawe kama majirani.
Kwa hiyo hii hujafurahia kabisa, goli moja alijaingia.
Kwa mimi nilotoka Mbarali sijapenda. Nilitaka wawe kama majirani. Inatakiwa wajiulize, tunalima mpunga sawa, lakini walitufungaje? Mpira uwanjani na si mdomoni. Leo tumeonyesha mpira.
Hivyo unakumbuka nani na nani ambaye amefunga leo? Maana ile vibe sio poa.
Nilikuwa na vibe. Mudi Asiri, Aziz Ki, Max Nzengeli. Okra! Okra baba, Okra baba, walikuacha madunduka. Heshima imeonekana.
Tarehe 17 mnarudi tena hapo hapo.
Mechi ni ngumu, lakini Yanga anahitaji kuchukua pointi 3 kwa sababu anahitaji ubingwa. Kwa hiyo kwetu sisi hii mechi ni kawaida.
Okay. Bwana, leo tunakesha au mmeshazoea hizi goli 5?
Tushazoea vitu kama hivi.
Mshazoea.
Unamwona blaza ananenepa. Unajua kuna vitu tushavizoea. Huwezi ukawa unanenepa alafu unakula mlenda. Umeelewa? Inatakiwa unanenepa unakula mchele wa Mbarali na kuku wa kienyeji na maharage ya Mbeya.
Nani anakula mrenda?
Wanaokula mlenda huwa wanajulikana. Samson Mbangula,
Kaingiaje tena?
mtoto wa Mbeya yule, nyumbani kwao Sonyanga. Kijana wangu nimemkunza, si umeelewa? Rabi namba 26 ni mtoto wangu mimi. Mimi ni dada yao. Yule mtoto Mbangula Samson amekulia wilaya Mbarali. Kwa ndio maana akifunga anamuita semaji la Simba, hebu njoo niambie. Ulisema nitapita wapi? Nataka nikuonyeshe kwamba ni koplo. Kwa hiyo nataka tu niwaambie ni kitu kimoja kwamba Yanga bingwa. Yanga bingwa.